Kuna vitu tunaviona kila siku, lakini hatujawahi kusimama kuvifikiria kwa undani. Maji ni uhai, ni utulivu na ni tiba ya nafsi. Lakini mikononi mwa wataalamu, maji haya haya hayawezi kubaki kuwa ya kawaida tu. Yanageuka kuwa uzoefu, yanakuwa sehemu ya maisha, yanakuwa hadhi. Hapa ndipo tunapokutana na Infinity Pool. Sio tu jina, bali ni ubora usio na kikomo. Nilipotembelea Infinity Pool, sikukuta tu biashara. Niliona maono, niliona ubunifu na zaidi ya yote, watu wanaojua wanachokifanya. Kila hatua ina umakini mkubwa sana. Kila huduma ina viwango na ubora wa kimataifa.
Tupo ni jinsi gani? Kuna kilo 4, kilo 8, 30,000, hii ya kilo 8, 15,000 hii ya kilo.
Lakini nyuma ya ubora huu wote kuna utaalamu mkubwa unaofanya haya yote yawezekane.
Sisi ni kampuni ya swimming pool, tunajihusisha na masuala ya ujenzi wa swimming pool na uuzaji wa chemicals za swimming pool. Mteja anapofika kwetu tunamshauri matumizi sahihi ya dawa na upimaji wa dawa. Kwa hiyo manufaa ni mengi unapokuja kwetu kama mteja. Ukifika kwetu tutakusaidia na tutakuelimisha.
Inahitajika eneo la ukubwa gani mpaka mtu akapata kujengewa hiyo swimming pool ambayo unaizungumza hapa?
Swimming pool haimaanishi lazima uwe na eneo kubwa ili ujenge sijui bwawa la 5 kwa 10 au 4 kwa 8. Hapana. Kuna hizi tunaziita backyard pool. Backyard ni hata kale ka upande ka pembeni ya nyumba kalikobaki kama kamfereji, tunaweza tukakutengenezea kabwawa ka mita 1, mita 2 kwa mita 9, yani ikawa bwawa nyembamba lakini ndefu. Unaweza ukaogelea pale ukaenjoy, tukakuwekea fountain, maji yakawa yana, kwa sababu hata kusikia sauti za maji tayari ni starehe, yani ni kama vile unavyosikia ndege wanaimba. Kwa hiyo kuwa kuna swimming pool inaongeza pia na value ya eneo lako unaloishi, makazi yako, inapendeza yani swimming pool.